Oh my God. Nazi shata shata, mnajua kande nini ona? Hii ni white kande. Kande la kishua. White kande la kishua lina nyama, unyama kama wote, hamna harufu ya moshi. Siku hizi tunapika smart, nimepika kwa kutumia nishati safi. Kwanza sijui kwa nini naongea sana, kwa nini niandikie mate na wino upiteni tukapike bamoto.
Bamoto Badiko, enzi za kupuliza moto, kukabwa na moshi zimekwisha. Siku hizi watu jamani, tunapika smart. Muone Molina jiko lake la induction, hamna moshi, hamna kuungua kitu, nishati safi. Anyway, kama mnavyoona jamani, tumetia futa futa ilivyopata moto, tumetia nyama ya kusaga pamoja na MSG aka Ajinomoto. Tutaweka na chumvi kidogo ili kutoa maji maji kwenye nyama yetu. Jamani, naona hiyo stainless steel pan. Ukiacha pan yako ipate moto vizuri, hakuna kinachoshika. Baada ya hapo nyama ikiwa ya brown tutaiweka pembeni, tutaongezea mafuta na kuendelea kupika kwa kutia kitunguu maji. Kitunguu maji chetu kikilegea ama kuwa translucent kama hivi, tutaendelea kwa kuweka green beans ambazo nimekatakata pamoja na karoti. Hapa nina kitunguu majani pamoja na leeks ambazo nimeslice. Tutakoroga na ona mboga mboga hizo jamani, ili kande la kishua. Tutaweka cooking paste kama hivyo na kukoroga. Tutaweka onion powder, garlic powder pamoja na curry powder. Na kwanza turudi kwenye nishati safi jamani. Hili jiko langu Bamutu linatumia unit moja kwa lisaa. Hapo nimeweka sotojo cube pamoja na oyster sauce. Tutakoroga vizuri kama hivyo, kisha tutaendelea kwa kuweka maji ili kudeglaze pan yetu. Ukiwa unakoroga unapitisha mwiko chini kidogo kutoa vinasanasa. Tutaweka na soy sauce kijiko cha chakula. Si unajua Monalisa, nisipotia soy sauce sijapika. Tutatia mahindi yetu ambayo tumeyachemsha vizuri, tutakoroga kama hivyo, kisha tutaendelea kwa kuweka maji ili kidogo kupata kamuchusi. Tutakoroga vizuri makande yetu, kisha tutafunika na kuacha yaive kwa dakika 5. Na hapa niliongeza kikombe kimoja cha maji ili kidogo kuongeza kamchuzi. Baada ya dakika 5 jamani, makande yetu yanaonekana hivi. Tutaendelea sasa kwa kuintroduce ile nyama ambayo tuli brown mwanzoni. Baada ya kuiweka, tutakoroga vizuri jamani, na tutaacha kande letu liendelee kukuiva kwa dakika 5 nyingine. Baada ya dakika 5 we are looking like this. Tutaenda kukoroga vizuri, kisha tutamalizia kwa kuweka nazi, ka packet kamoja ka nazi. Tutapepeta pepeta hivi kupoza poza tui letu. Jamani, sore throat. Baada ya hapo tutafunika na kuacha makande yetu yaive kwa dakika 10 za mwisho. Kwanza jamani, niwakumbushe, achaneni nayo mambo ya kuni na mikaa, kujizeesha huko, kuharibu mazingira, alafu mnatesa kizazi kijacho. Tuanze kupika smart Bamoto kama kawaida, it is time to taste. Mimi nikipika makande yangu au chakula chochote naacha mchuzi mwingi zaidi, kwa sababu mara nyingi kinavyopoa mchuzi unapungua, but this is perfect. Bye guys.